Masomo uliopita 2020 2021 tumejaliwa mafanikio kadhaa ya msingi kwenye eneo la taaluma, ambapo mwaka huu tuna jumla ya wahitimu 252, wanaume 193 na wanawake 59, ikilinganishwa na mwaka jana tulikuwa na jumla ya wahitimu 134, wanaume 100 na wanawake 34. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwetu ni mafanikio makubwa kwa sababu hili linaonyesha kwamba vijana wetu wa Kitanzania hasa wale wenye vipaji vya kufanya sanaa wameona umuhimu wa kuweza kupata elimu ili kunoa vipaji vyao.
Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa wa kuboresha zaidi taaluma hii ili iendane na mazingira ya dunia ya sasa ya utandawazi. Vijana wangu, niwahakikishie haya tumeyapokea na tunayafanyia kazi kama serikali. Ndio maana mkuu wa chuo alivyoeleza hapa, alieleza jinsi gani chini ya wizara yetu tumekuwa tukiletea fedha taasisi yetu hii ya TASUBA. Tunafanya hivyo kwa sababu tunafahamu umuhimu wa kozi hizi, tunafahamu ninyi ni fani ambazo zinahitajika katika jamii, na naomba niwahakikishieni hizi changamoto wakati wa budget cycle yetu itakapokaa, inshallah mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa pamoja, maana yake tutakuwa tunatupia jicho. Ndio maana niko mahali hapa, tunapopitisha bajeti yetu mkuu, ni kuhakikishia wakati wa budget, na mimi nitakuwa nakukumbusha yale mambo yetu saba yako wapi, yameingia mangapi. Shukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tangu tumeingia kwenye wizara hii, mimi pamoja na kaka yetu Innocent Bashungwa, tumeona hata nje ya budget Mheshimiwa Rais aliendelea kutusikiliza na alitupa nafasi kwamba hata pale mnapokwama mtuletee, kaeni na Wizara ya Fedha ili mambo yenu yaende vizuri. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa anaonyesha upendo pale tunapopungukiwa, anatusikiliza kama wizara hii, lakini amekuwa akitupatia fedha na mmeona hata kwenye michezo amekuwa akitupatia fedha nyingi ambazo hata ziko nje ya bajeti. Kuwa chuo leo ninatunuku vyeti kwa wahitimu wa stashahada 150, M 118 na K 32 na wastashahada 102, M 75 na K 27. Hivyo basi niwapongeze sana timu ya uongozi wa wanafunzi wa TASUBA kwa kazi nzuri ya kutoa mafunzo na malezi kwa wahitimu hawa wakati wote walipokuwa hapa. Kwa upande wenu wahitimu, mnao wajibu mkubwa wa kudhihirisha jamii kuwa mmehitimu vizuri kwa kufanya kazi za sanaa ambazo zitatoa matokeo mazuri kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Management and Marketing, urithi wa utamaduni na utalii, Cultural Heritage and Tourism, muziki, lugha ya Kiswahili. Mnakwenda kutoa mafunzo haya na kozi hizi. Mimi niwaombe muharakishe. Kwanza niwapongeze kwa hili, kwa kuwa kozi hizi zitatoa fursa kwa vijana wengi, lakini pia mtakuwa mmepanua wigo wa ajira kwa vijana wetu. Nitoe rai kwenu kwa mkuu wa chuo muweze kumaliza hatua hizi, na hizi kozi zikianza basi mtakuwa mmewapa fursa kubwa vijana wetu. Lakini pia mkuu wa chuo, jitahidini kushirikiana pia na BAKITA, Baraza letu la Kiswahili Taifa. Mnafahamu wenzetu wa Umoja wa Mataifa pamoja na Afrika wameendelea kutambua lugha yetu ya Kiswahili, na mjue mtakapoanza kutoa kozi hii sasa ya Kiswahili na mtakapoanoa vizuri vijana wetu watapata nafasi za ajira, itakuwa imejibu leo bilao la ajira, kwa kuwa kwa mwelekeo uliopo sasa chini ya serikali yetu, chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, mmeona jinsi ambavyo dunia inaitambua Tanzania na Kiswahili chake, lakini pia Afrika inaitambua Tanzania pamoja na Kiswahili chetu.
Au stashahada ya film na TV production. Kwa upande wa hii kozi yangu kumekuwa na changamoto ya wadada kuwepo kuwa wachache, lakini napenda tu kuwashauri kwamba wasiogope, maana kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zinatukuta na kupelekea kuwa wachache, lakini fursa zipo, na pia napenda kuwashauri waungane nasi katika hii production.
Yangu naitwa Emmanuel Nyanda, ni mhitimu wa diploma ya sanaa za ufundi na maonyesho. Kwa mafunzo ambayo niliyopata kwa miaka hii mitatu yatanisaidia katika maeneo ambayo naotoka, especially mimi kama ni mwalimu, kuna vitu ambavyo nimejifunza vingi ambavyo vilikuwa vina changamoto hususan katika kuweza kukuza hii tasnia ya sanaa na utamaduni, kwa sababu kama tunavyoona Mama Samia amefanya kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba anakuza utamaduni wetu. Sasa kama mimi mtaalamu ambaye narudi sasa katika halmashauri wangu, ni wakati sahihi sasa ile taaluma ambayo niliyoipata niweze kuweza kuitumia katika kuweza kuibua zile sanaa zilizopo katika halmashauri au katika wilaya yangu, ili kuweza kuhakikisha sasa ile sanaa utamaduni ambao ulikuwa unakufa tuweze kuhakikisha sasa tunaweza kufufua ili uweze kufanya kazi vizuri kama ilivyokuwa zamani.